Usiku wa kuamkia jana Jumatatu huko nchini Marekani, Santa Monica, California, kulitolewa tuzo za People's Choice Awards ambazo hutolewa na kampuni ya E ama television ya E. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeteka hisia za wengi ama vimeteka headline zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari ni kuonekana kwa mara ya kwanza kwa Kevin Hart baada ya kuwa amepata ajali mbaya kabisa ya gari Septemba huko Calabasas, California. Kwa hiyo siku ya jana aliweza kupanda stejini pale na kushukuru kwa kweli kwa sababu ya kuponea chupuchupu katika ajali hiyo mbaya, na ameshinda kipengele cha Comedy Act of the Year. Pia miongoni mwa wengine walioshinda ni pamoja na Kim Kardashian na dada zake ambao wameshinda kipengele cha Reality Show of the Year. Kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa Afrika pia ni kuhusiana na nani ambaye angeshinda kipengele cha African Influencer Award, ambapo mastaa 8 kutoka Afrika walikuwa wanachuana: Cassper Nyovest, Diamond Platnumz, Tiwa Savage, Yemi Alade, Wizkid, Minnie Dlamini, Davido pamoja na Bonang Matheba. Sasa aliyeshinda kipengele hicho ni Bonang Matheba wa Afrika Kusini. Huyu ni mtangazaji influencer maarufu sana huko, amekuwa akihost red carpet za matukio makubwa sana huko nchini Afrika Kusini. Kuna wakati alikuwa na uhusiano na AKA. Huyo ndio amekuwa mshindi wa tuzo hiyo na kuwapiku kina Cassper, Davido, Tiwa Savage pamoja na Wizkid, ambao hata hivyo kama ambao unafahamu ni kwamba wote wapo Tanzania, kwa maana ya Wizkid pamoja na Tiwa Savage ambao walitumbuiza katika tamasha la Wasafi, ambapo sasa hivi wako Zanzibar pamoja na Diamond Platnumz wamekwenda kupumzika. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.